Nia na madhumuni ya kutengeneza video hii ni kuwaelimisha au kuwakumbusha vijana wenzangu ambao mmefikia hatua ya kumiliki bastola kiuhalali kwamba jamani, bastola sio kifaa ambacho inabidi ukitumie kwa ajili ya uhalifu, lakini ni kifaa ambacho umepewa au ni silaha ambayo umepewa kwa ajili ya kujilinda wewe na mali zako pale au kujihami, na sio kama ambavyo tumeona kwa tukio lililotokea hivi juzi kati. So jamani, kwa vijana wenzangu, naomba tuzingatie matumizi ya hizo silaha ili Tanzania yetu tuendelee kuiishi tukiwa na amani kabisa.
Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, niko maeneo ya Sinza ambapo yametokea mauaji ya bastola. Hebu hapa tumsikilize shuhuda yetu ana lipi la kutuambia.
Kuhusu hiki kilichotokea maeneo ya Sinza, okay. Tulikuwa tunakunywa, lakini akawepo mwenzetu mmoja ambaye alikuwa anaonekana yeye ana jazba, akawaamrisha wale wahudumu wa kaunta, akawaambia,
Zima redio mbao.
kumbe hawakumsikia. Kwa hiyo akarudia kuambia tena kwa sauti, akawaambia, alafu akapiga risasi juu mbili, pwa pwa.
Nasema kwanza zima.
Sasa jamaa yetu mmoja aliyekuwa karibu pale ndo akamwambia hiyo sio sawa.
Stop. You go kill somebody.
Jamaa akakoki ile bastola akamnyoshea, alafu akamwambia.
Nijue vizuri ulizia wananitaga nguli.
Mi nikaogopa, nikasema jamani, yule ataua. We nani? Kuna mtu alikuwa pembeni yangu, nikamwambia nenda kamnyang'anye bastola. Sasa yule ninayemwambia tu nenda kamnyang'anye bastola, tayari machozi yanamtoka, akaniambia.
Naogopa, naogopa.
Nikasema hapa tumekwisha. Sasa kwa bahati nzuri tulikuwa tupo na blaza mmoja pale ambaye yeye tunamwaminia. Nikamwambia blaza, basi wewe nenda pale kamnyang'anye bastola, au na wewe unamuogopa? Yule blaza akanijibu.
Misiogopi.
Nikamwambia nenda basi, yule akishambulia hapa anaweza akashambulia ikawa fujo. Sasa yule blaza kwa kuwa anajiamini yeye akaniambia.
Na ikiwa vita fujo vurugu na shikisha mototo.
Nikamwambia nenda, ila nataka kwenda. Yule jamaa akawa ameshampiga mwenzetu risasi mbili, mimi na wenzangu wote tukabaki.
Mama, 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 mama.
Nikasema tumekwisha, lakini kwa bahati nzuri kumbe risasi zilikuwa zimeisha. Akaenda kwenye gari, kwenda kwenye gari kumbe alikuwa ameenda kuweka zingine. Nikamwambia wenzangu, jamani, yule akirudi hapa atatushambulia, sisi tutafanyaje? Nikamuuliza yule blaza ambaye alisema yeye haogopi, nikamwambia akirudi yule akitushambulia hapa tunafanyaje?
Nitalia lia, nitalia sana.
Nikasema sasa kama mtu asiyeogopa atalia, mimi nafanyaje sasa jamani? Nikauliza jamani, hivi huyu akija hapa atatuacha kweli huyu? Nikasali kabisa kimoyomoyo, lakini bahati nzuri alivyorudi risasi akajipiga mwenyewe. Sasa nikasema haya yote ya nini? Bastola umenunua mwenyewe kwa hela zako mwenyewe, unaua mwenzio,
Mwishoni na yenyewe inakudedisha.
ya nini sasa? Jamani, jamani, hii michezo ya silaha sio jamani, hata kama ni utani, mnyang'anyeni, mnyang'anyeni
Silaha kanigawia.
hapo sawa. Jamani, haya mambo ya bastola sio mazuri jamani, ndio mwisho wake unajikuta sasa una
Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani.
ya nini yote hayo.